Karibu Tuzo Online.
Mwaka 2023 wananchi wanakwenda kuandika historia nyingine tena ya kwenda kuisherekea sikukuu ile, sikukuu yao inayoitwa kilele cha wiki ya mwananchi, ikiwa tayari mashabiki wameshafika uwanjani kama unavyoweza kuona, foleni zimepangwa na hakuna foleni kabisa. Yaani foleni zimepangwa lakini haukai foleni, ni mstari peke yake. Ni kwenda kuskani kadi yako, unaingia ndani moja kwa moja. Hao ndo wananchi unaona mbele yako, na huo ndo mwitikio wao. Na kwa sasa hivi imeshafika ni saa 6. Sherehe imeshaanza ndani, lakini hawa wanatafuta nafasi yao ya kwenda kukishuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea leo. Mengi kati ambayo yatakwenda kutokea ni kwamba wananchi wanakwenda kushuhudia kikosi chao rasmi ambacho kitakwenda kuwafanyia kazi kwa msimu mzima wa 2023 2024. Kuanzia leo hii ndiko ambako watakwenda kuipata ile first 11 yao ambayo itakwenda kuonyesha kabisa kwamba ni nani wa kwenda kuwatumikia wananchi na nani anakwenda kuwaaga wananchi rasmi kupitia kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi wameitika, wananchi ni wengi, wananchi wamekubali siku yao kuisherekea ikiwa kati, lakini pia nikukumbusha ya kwamba katikati ya wananchi pia wanapatikana wenye nchi, mashabiki wa Simba ambao nao pia wakiwa na uzi wao mpya kabisa ambao umetambulishwa jana na Sandaland, kilele cha mlima Kilimanjaro. Tayari mwenye nchi naye pia amekuja kushuhudia mtani wake anafanya kitu gani kwa leo hii. Yuko na uzi wake kabisa pale, ukiuangalia ni mpya kabisa, 23 24 ameuvaa pale, anakuja kuona kitakachotokea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kitakuwa ni kitu gani. Wanasema kwamba kwenye sherehe ya mtani ukiwepo ndo panapendeza zaidi. Mtani kama unavyomuona yuko kwenye foleni na watani wenzake, anataka akashuhudie kweli yaliyomo yamo kwa Skudu. Na wengine wengi wamekuja hapa, wengine ni familia kabisa. Tumeona watu ambao wamebeba watoto wao na wake zao, lakini vile vile tumeona wadada waliobeba wadogo zao na kaka waliobeba dada zao. Warembo pia wanapatikana kama unavyowaona. Wananchi wameamua, wananchi wameamua na maua pia tunayaona. Wananchi ni wengi, ni wengi kuliko ambavyo vile ambavyo unaona wewe. Ni kusisitiza kwamba kama uko mtaani unachelewa sana, kwa sababu tayari nafasi zitakwenda kujaa muda sio mrefu. Tunaziona jezi mpya za Yanga, lakini vile vile tunaziona jezi mpya za Simba. Tunaziona jezi za zamani za Simba, tunaziona jezi mpya za Yanga na za Simba vile vile. Nikukumbushe tu ya kwamba kilele cha wiki ya mwananchi ndio siku ya leo na ndio imefika. Na wengi wameitika kwenda kuitumikia sikukuu yao. Wamesema ya kwamba tunataka tukaone ni nani anakwenda kututumikia kwenye ile first 11 ya Yanga, lakini vile vile tunataka tujue kabisa kwamba ni nani tunaagana naye leo hii ambaye hatakwenda kututumikia. Ndani ya surprise mbili zilizozungumziwa, je, ni kweli Mayele kuwaaga Yanga leo hii au je, ni kweli Msuva kusaini Yanga leo hii? Tusubiri kaa na sisi, utatambua yote hayo kupitia Tuzo Online. Endelea kutufuatilia, tutakufahamisha kila kinachoendelea hapa kilele cha wiki ya mwananchi. Shukrani sana.